Sasa mimi Muislamu natoka na Njirimbi huko.
Ndio.
Nashabikia akisema hey, unapigwa Uislamu kule, wakati Msaudi Arabia anapiga magoti siku na mchana. Maamerika mmalize Muirani.
Okay.
Na Msaudi Arabia ndio Muislamu hasa. Madini ilianzia kwenye malango yake.
Maka na Madina
Wewe unaweza kujenga kanisa Taharani Teherani kule kwa Yemen na ukajenga na msikiti wa Yahudi, lakini sio Saudia.
Mtazamaji wa chaneli yetu, tunakaa hapa na mzee wa upako kwa ajili ya kuchambua yale ambayo yamekuwa yakiendelea pale Mashariki ya Kati. Tumeona mfululizo wa matukio tofauti tofauti. Watu wengine wakisema kwa kupigwa Irani labda Uislamu utaanguka, lakini kuna upande mwingine wa kwamba Marekani nayo ni kama inaanguka kwa sababu kuna maandamano makubwa, watu wakisema hawataki uongozi wa Trump ambao unaonekana ni wa kifalme, kwamba Trump anajiamlia mwenyewe anachokifanya. Wengine wakisema Marekani kashashinda vita na wengine wakisema Iran anashinda vita. Kwa hiyo mzee, nikasema leo tukae kidogo tuongee hapa ili tuchambue kidogo juu ya haya ambayo yanaendelea Mashariki ya Kati. Karibu sana, kwanza tuwasalimie watazamaji wetu.
Nawasalimia Jamhuri ya Tanzania, tuna kazi.
Yeah. Sawa kabisa. Kwa hiyo nikasema tuchambue. Kwanza kabisa tuanzie pale Marekani. Ni kweli wewe unavyotazama kile kinachoendelea ndani ya Marekani kwamba Marekani wananchi wenyewe hawaitaki ile vita inayoendelea. Kwa hiyo Marekani wameshashindwa vita kwa kwamba mpaka wananchi wanaounga mkono Irani.
Unajua kitu ambacho watu hawajui ni kwamba Mwamerika amekuwa super power kwa miaka zaidi ya 70, 80, 100.
Okay.
Super power kiuchumi, kijeshi.
Ndio.
Na hiyo kwa super power hajaokota, amepewa na wenzake baada ya kushinda vita.
Okay.
Sababu Marekani amewahi kumsaidia Mrusi
Ndio.
kuwashinda wakati wa vita kuu ya dunia.
Okay.
Marekani amekuwa kutoa msaada wa chakula kwa Urusi miaka ya 90.
Okay.
Wakati Urusi inasambaratika.
Ndio.
Katika vita Marekani aliyopigana asilimia 80 ameshinda.
Okay.
Tangu amekuwa nchi. Katika vita 40, 35 alishinda.
Okay.
Na hakuna vita ambayo Marekani amewahi kushindwa moja kwa moja.
Ndio.
Huwa anaondoka, lakini nchi ile anakuwa ameizoofisha.
Okay.
Aliondoka Afghanistan, leo hakuna Afghanistan tena. Ipo lakini iko ndembe ndembe.
Sawa sawa.
Aliondoka Vietnam, leo Vietnam ipo lakini ndembe ndembe na inatunzwa na Mwamerika mpaka leo.
Okay.
Sasa Marekani yule na washirika wake na Uingereza na wanani wana makubaliano NATO ile.
Ndio.
Hii vita usifikiri imeanza jana. Hii vita walishaisoma ikiwa muda mchache sana, miaka 30.
Okay.
Hawa jamani hatari sana kwa ujasusi. Huwa watoi maamuzi ya kurupuka.
Sawa sawa.
Ndio maana pale kuna majasusi wako ndani ya Iran.
Ndio.
Iran wamekuwa kama kanali wa majeshi, waliingia wakiwa wadogo au babu zao.
Okay.
Maana yote ilikuwa ni mipango ya kudhibiti. Hawaanzagi vita wale kwamba eti Trump anaanza vita. Marekani kuna mambo ambayo sio ya rahisi.
Okay.
Wale wana mambo ya rais yote akija atayatekeleza. Kwa mfano mkataba wa Amerika na Wayahudi sio utashi wa rais yote.
Okay.
Ni mkataba wa nchi na Waisraeli.
Sawa sawa.
Kwa vita hii Marekani haijaanza leo, hajakurupuka.
Okay.
Ndio maana wanatawala dunia. Ni kama Tanzania hapa tu. Ukimwona mtu kama J Mo huyu amefungua biashara Mbeya au Mwanza ya kuuza unga, hajakurupuka.
Sawa sawa.
Alishasoma mazingira yote, mvua ikinyesha itakuwaje? Wakati wa kama itakuwaje? Barabara zikoje? Ameshasoma na watu wote wenye nguvu kama kina Mo, kina Baba Gresa wale, wana akili wale. Napata tu mfano mdogo.
Ndio.
Usimtanie mzungu ambaye ametawala dunia.
Okay.
Usimtanie hata kidogo.
Sawa sawa.
Kwa sisemi kiushabiki.
Ndio.
Nasema kiuhalisia.
Okay.
Mwilani bajeti yake ya jeshi ya kivita nadhani bilioni dola bilioni 40.
Ndio.
Bilioni dola. Huyu ana trilioni dola trilioni 1 bajeti yake, sio ya nchi, Ya vita trilioni 1.
Ya vita. Okay.
Ambayo ni bajeti sawa sawa na bajeti za nchi zote za Afrika. Hiyo ndio bajeti yake. Unamshindaje wewe una 40?
Hapo kweli.
Unamshindaje?
Ngumu sana.
Huyu jamaa ndio jeshi kubwa bora duniani, la kwanza duniani. Wewe jeshi lako ni bora la 45. Unamshindaje huyu? Unamshindaje? Na huyu sio amepola hiyo nguvu ya jeshi. Wenzake wamempa, wamekubali Warusi kwamba huyu jamaa hatari. Yeye ndio muasisi wa makombora, muasisi wa vifaa vyote vya kisasa. Muasisi ni Mwamerika na Mwisraeli. Unawashindaje? Kwa shida ni kwamba wachambuzi wengi hawa sisi kina Mzee Upako kwa Afrika ni mashabiki tu, tunakera pengine na udini, wengine Wakristo wana uteto ushabiki wa Ukristo wao, wengine ushabiki wa Uislamu wao. Sasa mimi Muislamu natoka na Njirimbi huko. Nashabikia akisema hey, unapigwa Uislamu kule, wakati Msaudi Arabia anapiga magoti siku na mchana. Maamerika mmalize Muirani. Na Msaudi Arabia ndio Muislamu hasa. Madini ilianzia kwenye malango yake.
Maka na Madina.
Wewe unaweza kujenga kanisa Tehran kule kwa Yemen na ukajenga na msikiti wa Yahudi, lakini sio Saudia. Wao ndio wana msimamo mkubwa kuhusu dini yao. Lakini Waarabu, nusu ya Waarabu 90% wanaomba huyu jamaa amalizwe. Sasa inakuwaje mimi tu Mkristo nina Njirimbi au Muislamu na Njirimbi naonekana mimi ndo nakera na Ukristo sana kuliko Wakristo wenyewe walioko Vatican?
Okay, kweli.
Inawezekana kweli?
Hapana.
Kwa hiyo ukiweka mbele ushabiki wa kidini, ushabiki unajitia upofu.
Sawa sawa.
Huwezi kumshinda huyu, ana trilioni 1 bajeti yake ya jeshi, wewe una dola bilioni 40,000, unamshindaje?
Wanaangalia kile kinachoendelea pale ndani ya Marekani kwamba wananchi wenyewe wametoka, hawataki ufalme, wanaona kwamba ni ufalme, kwamba Trump kajiamulia vita. Labda tuongelee yale maandamano yenyewe, inaweza labda Marekani kaangushwa kutoka ndani mwao.
Subutu. Marekani ile ina watu sio chini ya milioni 300, lakini ina wageni wengi ambao ni Waamerika, ni wageni toka huko Afrika, toka Somalia, toka nchi za Kiarabu, toka kule Mexico, toka Paraguay, toka Argentina, unaelewa?
Ndio.
Na leo ndio wanaandamana. Sasa unajua watu wakishakuwa 60,000 barabarani ni kama wengi, kwa sababu ni 60,000.
Ndio.
Waamerika ni wamoja sana kuhusu nchi yao, wale ni wafalme. Kwa sababu kushindwa kwa Mwamerika kwa vita ya Iran, manake ameshinda Mchina, ameshinda Mrusi, ameshinda Mkorea Kaskazini, na Amerika itaanguka. Kwa Mwamerika pale anapambana alinde heshima, brand ya Amerika. Kwa mimi ndio simba wa dunia. Kwa yale maandamano wanaandamana wale toka kule wale Tunisia kule. Kuna Wamarekani toka Tunisia, toka Nigeria, toka Somalia, toka Mexico kule, toka huko duniani huko. Wahamiaji pale ni wengi toka Argentina, toka wapi. Sasa babani mkiingia watu 60,000 70,000, si wengi sana?
Kweli ni wengi.
Mnaona wanaandamana wengi wengi.
Sawa sawa. Sasa tuliangalia jambo lingine ambalo linaendelea kwa sababu tunaona sisi ni mapigano. Israeli anamshambulia Irani, Irani anamshambulia Israeli na kambi za Marekani, Marekani anasaidiana na Israeli. Lakini kumekuwa kuna taarifa ambazo zinachanganya. Ukiangalia kwa taarifa fulani ukizisoma unaona kama Irani anashinda. Kwamba mabomu tumepiga sehemu fulani, tumepiga sehemu fulani. Ukiwasikiliza kutokea Irani, Israeli, na unaona kama Israeli na Marekani wanashinda. Lakini sasa vita imaliziki. Ndio hicho ambacho kimekuwa kinatupa maswali mengi sana.
Angalia chombo cha habari na sera ya hicho chombo cha habari. Unaona vyombo vyote vya habari vya magharibi vyote vinasema Marekani anaitandika Iran. Angalia sera hicho chombo. Sera ya chombo cha huyu bwana msimulizi. Sera yake ni hata vyombo vya habari vya hapa Tanzania, angalia wachambuzi wote. Toa wachambuzi ambao ni Wakristo wanavutia kwa Mwisraeli na Maamerika. Wale Waislamu wanavutia yaani inatugawa sisi Wananjirimbi huko vitu ambavyo vituhusu. Sisi tubaki tuzungumzie Kigoma yetu, tuzungumzie Mwanza yetu. Haya mengine kwanza wale hawapigani kwa sababu eti ya dini. Dini gani? Mwamerika na dini gani? Mwamerika. Amerika na Ukristo pale wote kwa kusema anaenda kutetea Ukristo.
Ndio wanasema wa Protestant mpo upande huo wa Amerika.
Protestant gani? Mwamerika gani? Mwamerika ameruhusu ushoga kule. Amevunja Biblia. Huyu Myahudi amekataa juzi tena amemtukana Yesu hadharani. Kumtaja Yesu pale Tel Aviv.
Anasema kuna baadhi ya Wakristo mnaweka mpaka bendera za Israel ndani ya makanisa.
Ni kutokufahamu tu. Hata mimi nilikuwa naweka, bali nikajua nikatoa.
Kuto kufahamu tu. Kwa sababu Israeli ya sasa kibibilia ni mataifa, ni sisi. Si ndio mwalimu? Wale baada ya kumuua Yesu, kumkataa Yesu, Yesu akasema ufalme wenu ampe watu wengine. Kwa mujibu wa Biblia, Wakristo ndio wamechukua nafasi ya Israeli. Paulo anasema hivyo, soma Biblia yote. Anasema baadaye Mungu atarudi siku ya mwisho, atarudi kwa Israeli wakimkiri Yesu, atatuunganisha wote pamoja. Unaelewa? Yaani wote tumefungwa katika kutokuamini. Lakini hasa mtu ambaye Mungu anamtazama leo, balozi wa Mungu duniani ni kanisa. Hawa Wayahudi washenzi, tena washenzi hata Torati wameiasi. Juzi watoka tele makao makuu ya inaitwa ya Iran. Cha kwanza wameingia pale wamevunja madagulo ya ushoga.
Okay, Tehran. Okay.
Wanahusu ushoga wa Israeli hao nje ya Torati. Vitu vya ovyo kabisa.
Okay.
Ila tu wana baraka ya Baba Ibrahim. Hata wakati ule nilikuwa nasema mimi kwamba hii vita ni unabii, watu hawakunielewa.
Ndio.
Yaani huwezi kumshinda, hata mwalimu naye hakunielewa.
Ndio.
Maana anasema hivyo. Huwezi kumshinda Msaudia na baraka, Msaudia Mwarabu yule.
Okay.
Biblia imemtaja. Huo sio unabii, ni baraka. Kama nisema na Mwagi tu, Mungu akulinde akutunze. Una maneno ya baba juu yako. Sasa Mwarabu ana maneno ya baba.
Sawa sawa.
Atazaa masijidi 12. Punda wa jangwani yule.
Okay.
Ana baraka yule, mkono wake juu ya watu wote. Wale ndio wanasema kuwa wajinga lakini watapotea. Mwarabu hana akili ya darasani, lakini ana baraka na nguvu ya uchumi, na nguvu kama punda mwitu wa porini.
Okay.
Ndio maana yule bwana ana neema yake, maana alitajwa na Mungu wakati wa Abraham.
Okay.
Unaelewa?
Ndio.
Tofauti Myahudi, Myahudi ana baraka ya kuwa na akili. Hata watu wanaosema huyu Myahudi sio Myahudi halisi, si kuna Yahudi gani, si wako Afrika, ni uongo mtupu.
Ndio.
Ni kutaka kuifuta Biblia na historia.
Okay.
Myahudi haja kukatika kwa Myahudi. Aliondolewa Myahudi katika nchi yao na Waitaliano miaka 40 baada ya Yesu kuondoka. Tito Muitaliano yule aliwapiga wakati wa Bar Kokhba, wakatawanywa, wakaenda Urusi, wakaenda Ulaya, wakateswa.
Ndio. Okay.
Na hayo ilikuwa ni maelekezo ya Yesu kwa maana mtapata tabu sana, maana mkujua majira kujiliwa kwenu. Na Mungu alimwambia Moses, mkiwa mnanikosea nitakuwa nawapiga na watawanywa katika Torati, mnakwenda kuwa watumwa katika nchi zingine.
Okay. Okay.
Umeelewa mheshimiwa?
Ndio.
Ndio kinachowakuta Wayahudi. Tito yule akaja pale Mtamu Italiano, akawatawanya, akanyang'anya akili yao, akavunja hekalu lao, wakajenga si makanisa baadaye msikiti na kadhalika na kadhalika.
Okay.
Lakini si miongoni mwa sifa kwamba ni Myahudi ni akili, ni utajiri.
Kweli akili wanayo.
Duniani hakuna mtu ana akili ya darasani kama Myahudi.
Okay.
Kila mtu anajua, hata mwalimu anajua.
Okay.
Wanaongoza kwa akili ya darasani duniani, mifumo ya uchumi, haya ma TV yote haya yana harufu ya Myahudi. Simu zote, hata makombora ya Urusi na China yote yana harufu ya Myahudi.
Okay.
Ndio maana Marekani anamng'ang'ania Myahudi sababu ya akili. Na Mungu alimwambia Moses, kabila la Isakandra watakuwa watawala, watu wenye akili, wanaojua majira na nyakati, wabunifu wa mambo.
Okay.
Katika mabilionea 20 wa Amerika, katika asilimia 20 ya mabilionea wa Amerika ni Wayahudi, ni Waisraeli.
Mabilionea 20. Okay.
Ndio mitandao, masi Facebook, manini, Motorola, na ndio wana internet pekee duniani wao na Amerika ambao haitikisiki. Zingine zote zinatikisika, ya Mrusi inatikisika, anaweza kuanguka kesho, lakini sio huyu. Sifa moja kwamba ni Mwisraeli kwanza Kiebrania, lakini akili. Sasa mimi mzee upako natoka na Njilimbi kule Somalia, sawa ndio Myahudi. Myahudi gani unaishia kuchunga ng'ombe? Myahudi achunge ng'ombe. Myahudi anafuga.
Okay.
Sio Wayahudi hasa wako Ethiopia, sio nani? Hapana. Netanyahu ni Myahudi. Hawajai kuacha kujiita kina Shilo, kina Benjamini, kina Efrahimu, kina tangu wametoka Israeli miaka 2000 iliyopita.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo nasema katika vita propaganda ziko nyingi. Sisi hatuombei vita viendelee.
Ndio.
Naomba vita viishe, na mimi namsikitikia sana Muirani. Unajua, sikiza msimulizi.
Ndio.
Mtu yote akiwa na nguvu, usitumie nguvu kushindana naye, tumia akili.
Okay.
Ndio maana Amerika alimnyang'anya, alimtoa juu pale Mwingereza. Sababu Marekani amekutawala Mwingereza.
Ndio.
Alitumia akili, sio nguvu.
Sawa sawa. Hawakupigana vita.
Oh, Myahudi leo amekuwa mtu mkubwa duniani, akutumia nguvu.
Okay. Okay.
Alitumia akili. Alitumia nini?
Akili.
Akili. Mtu mwenye nguvu ana bajeti yake trilioni $1, Huwezi kumshinda wewe na makombora ya kuazima kwa Mchina na kwa Mrusi. Huwezi kumshinda kwa nguvu ya kuazima. Unaelewa mpaka hapo?
Ndiyo.
Ambao wanaokusaidia wanakusaidia huko wamejificha na wenyewe wanaogopa.
Okay.
Amerika achana naye. Kamkamata Maduro amekuwa vikwazo na mtu.
Hapana, mpaka leo tunashangaa.
Mahali kuachana naye alimpiga Saddam Hussein amekuwa vikwazo.
Hapana.
Amemuua juzi mzee Khamenei Ali Khamenei na Mungu amrehemu kwaliko. Amekuwa vikwazo.
Hapana.
Mrusi ameipiga pale Ukraine vikwazo nini?
Amewekewa vikwazo vingi.
Vikwazo sio asiende kote. Wakubwa wale.
Okay.
Umeelewa mheshimiwa?
Ndio.
Kwa hiyo hata hiyo ndio nashauri kwa viongozi wa Kiarabu watumie busara kuwashinda hao jamaa. Hamasi kule unaendelea kumchokoza huyo jamaa, huna ulinzi wa kutosha. Unaendelea msaada wa kuwazima toka Misri, toka wapi? Tazama tuliua Wayahudi 1500, wamekuja Waisraeli wameua Wapalestina zaidi ya 60,000.
Okay.
Hamasi anakurupuka unakwenda kupigana na ile jamaa. Hawa jamaa huwezi kuwashinda kwa mabavu, mwenye nguvu mpishi alisema Swahili. Unatumia akili. Myahudi kafika hapo amestruggle polini sio chini ya miaka 1000 na struggle kujijenga. Mpaka dunia ikamsahau. Kuja kushtukia jamaa amekuwa mtu mkubwa, aitumia akili. Huwezi kumshinda jamaa yule kwa sababu mimi ndawashinda.
Okay.
Huwezi. Umesema vita vimeisha au Marekani anapigwa?
Wanasema Marekani anapigwa, mara wengine wanasema Iran anapigwa, na wengine wanasema Marekani bado yani kama tuseme anapeleka tu vita iendelee kwenda mbele, lakini yeye kiukweli ukweli apigani.
Mimi nilisema ni kwamba wakati ule kwamba miongoni mwa silaha kubwa za vita ni propaganda.
Ndio.
Asilimia pengine 40 vita ni propaganda.
Ndio.
Mwelekeo umesikia jana Amerika jana anapeleka watu ardhini.
Ndio.
Amejiridhisha. Huwezi kupeleka watu ardhini, amejiridhisha, ameshapiga nchi ile. Mpaka leo haina umeme ile nchi.
Okay.
Yeye na Myahudi wamejiridhisha. Hasa anakwenda nchi vita ya nchi kavu kuchukua nchi.
Okay.
Hasa ni door to door, mtu na mtu. Mlango kwa mlango.
Okay.
Kama mtu anaingia nyumbani kwako, sio mtu mdogo mheshimiwa. Mpaka mtu anapata ile access ya kuingia kwa viongozi wa nchi. Maana nyinyi mmeonyesha udhaifu mkubwa sana. Anajua mna saa ngapi mnalala, saa ngapi mnaamka. Akiamua kuwa wanajeshi huyu, si atamaliza wote.
Kweli.
Akiamua kuwa raia, si atamaliza wote.
Na alikuwa anaomba mpaka makamanda wa jeshi ambao.
Makamanda wa jeshi ambao wana ulinzi kama malaika. Akiamua kuwa mtu mmoja mmoja, raia kule aingie mtaani.
Kweli ni hatari.
Mimi ninachoomba ndugu zetu wote hawa ambao wanashabikia waiombee tu dua Iran.
Okay.
Watu usali, watu wapone kule, kuna watoto, kuna kadhalika na kadhalika. Na tujifunze hiyo. Hata mtaani kwa nyumba yako, mtu akiwa na gari saba, wewe hata pikipiki una heshima mheshimiwa.
Ndio. Sawa sawa.
Ishi na wenye akili, wenye nguvu ishi nao kwa akili na kwa hekima kubwa.
Sawa sawa.
Lazima mjue mwe na akili ya kula na mwenye nguvu. Mwenye nguvu ukitaisha usalama wake anakunyorosha.
Sawa sawa. Kweli.
Maandiko yanasema anayechukua upanga achukue upanga bure. Unaelewa?
Ndio.
Mimi MZEE wa UPAKO hapa labda nikubali kwamba anayetawala nchi hii ni Samia Suluhu Hassan, ana nguvu, utake asitake. Lazima nikubali kwamba mimi bwana mbele ya mzee Bakhresa mimi ni kama tu katuni.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nifanyaje Mungu Baba?
Sawa sawa.
Kabla sijafikia kwa Bakhresa, kwanza nitumie akili na kadhalika na kadhalika.
Okay.
Au labda MZEE wa UPAKO nikubali mimi kanisa langu hili mbele ya Katoliki hata ushemasi sistahili, kwamba ni majanti hawa wananchi naitwa Vatican.
Okay.
Huwezi kushindana na MZEE wa UPAKO na Katoliki. Kwa sababu kanisa la mchongo tu hilo.
Sawa sawa.
Umesikia bwana? Kwa hiyo unajua na dini na Mkatoliki bwana ana nguvu huyu. Amekaa miaka 1000 wakiongoza makanisa Ulaya na kote Afrika. Kwa mambo ya Katoliki sizungumzi.
Sawa sawa.
Au sio bwana?
Kweli.
Kwa sababu huyu bwana ni giant.
Okay.
Giant huyu. Ana waumini mpaka huko Palestina, si wapi duniani, Argentina wapi. Ana nchi kabisa duniani na ana kitu moja mataifa. Na amekaa hapo miaka zaidi ya 1000 akiwa mtawala wa dunia. Alafu mzee mpaka anatoka na njirimbi huku. Anasema mimi Katoliki ndaimaliza kwa jina la Yesu. Kwanza wanaabudu sana chief. Mole mole. Taratibu hubiri njia yako kidogo kidogo. Ndio hekima ile, hekima maskini.
Sawa sawa.
Anasema hekima bora hekima kuliko silaha za vita.
Sawa sawa.
Anasema Selemani, bora hekima kuliko silaha za vita.
Kuliko silaha za vita. Sawa sawa.
Sawa, lakini kuna jambo lingine ambalo linasemekana kwamba kishaangushwa Irani unaangushwa Uislamu, na kuna wengine wamekuwa wakisherehekea kwa sababu wanajua kwamba katika doctrine za Kiislamu ni kwamba Uislamu inatakiwa utawale dunia zima, sheria ya Kiislamu ndio itawale. Kwa hiyo watu wanaona taangushwa Irani alafu taangushwa Uislamu, kwa hiyo wao sasa nafikiri labda ni Wakristo wanaona labda ndio Kristo ndio tutakuwa natawala, au ambao wanajiona ni wapagani kwamba hatutalazimishwa katika dini.
Ni kwamba unajua mimi sipendi Uislamu uanguke kwa sababu ni dini ya baadhi ya Waislamu na wajomba zangu, kaka zangu, wadogo zangu.
Okay.
Umeelewa?
Ndiyo.
Lakini kwa mujibu mimi nakaa na mashehe hawa, nasikia mazao yao Jumapili, Ijumaa na kadhalika tangu utoto wangu.
Ndiyo.
Nilikuwa naongea na shehe wangu Kibasira pale Iringa mjini, msikiti wa Manyema, nikamwambia shehe, usiogope bwana, kwa sababu Uislamu ni Mungu, huwezi kumwangusha Mungu.
Ndiyo. Okay. Sawa sawa.
Hata watokee Marekani 13,000, 7,000, 18,000, huwezi kumwangusha Mungu. Kwa wenzetu wa Kristo, Yesu anasema mbingu zitapita, lakini sio maneno yangu.
Okay.
Mbingu zitapita, sio maneno yangu.
Lakini sio maneno.
Huwezi kumshinda Mungu.
Okay.
Nani mwenyeji kati ya Uislamu na Teheran?
Maanake Uislamu ulikuwepo.
Ulikuwepo kabla kina alikomea hawapo. Uislamu ulikuwepo na ulikuwa na nguvu. Limeangushwa dola kubwa la Ottoman, kubwa, limekaa zaidi ya miaka 300 likishika nusu ya dunia. Lilianguka, alipo tena. Uislamu umeanguka.
Hapana.
Ndio kwanza Ulaya kule makanisa yanakuwa msikiti. Hizo ni siasa tu, maslahi ya kisiasa tu.
Okay. Okay.
Hakuna Uislamu Yesu atakukuta.
Okay.
Mpaka Yesu anarudi Uislamu utakuwepo.
Sasa. Okay.
Ilikuwa ni kweli kwamba kuna hofu ya Uislamu kuanguka, wa Saudi Arabia, wa Oman, wale wa nani kule falme za Kiarabu wangetetea, lakini wanajua kuna uhusiano kati ya dini yetu na utawala.
Ndiyo.
Na wakati wote alisema zamani Mwalimu Kambarage alisema ubaguzi ni kama dhambi ya kula nyama ya mtu, haunaga mwisho.
Ndiyo. Okay.
Ukimaliza Muislamu, Mkristo yupo duniani, bado ndani ya madhehebu ya Waislamu kuna Uislamu, kuna madhehebu, kuna Shia, si kuna Wahabi, si kuna wale wengine, si Sunni, na kuna wale wengine wale wa India wale wanaitwa ni wale
Ndiyo. Suni. Okay. Sijui ndo masalafi au sio?
na wengine wako pale pale mazi moja wale wanaitwa msikia wao wanaitwa si Makadiani sijui, wako wengi wengi na wenyewe.
Okay.
Haya, ukisema dunia baki wa Kristo peke yao, ndani ya Kristo kuna Katoliki, kuna Lutheran, kuna Anglikani, kuna walokole. Dhambi ya ubaguzi ni kama dhambi ya kula nyama ya mtu, huwa haimalizi. Juzi tulikuwa na kikao kule, watu wengi wanasema duniani kuna madhabahu tatu.
Ndio.
Tumekaa pale maaskofu mbele ya serikali Jumamosi iliyopita, anasema kuna madhabahu tatu.
Ndio. Ndio.
Madhabahu moja iko Vatican, kubwa duniani, afu ya pili iko Jerusalem,
Sawa sawa, Kristo. Ndio, Wayahudi.
na madhabahu ya tatu iko Maka, na zote hizi mbili zile ziko Tanzania.
Waislamu.
Ya Maka iko Tanzania na ile madhabahu ya Vatican iko Tanzania.
Okay. Sawa sawa.
Zina nguvu katika nchi.
Ndio.
Wakasema MZEE wa UPAKO anasemaje? Nikasema hakuna. Sikatai, kweli ziko madhabahu hizo mbili, moja ya Maka, moja ya Vatican. Lakini madhabahu zetu zi mbili zenye nguvu ambazo zinaweza kuponya nchi yetu, moja iko Butiama, moja iko Unguja Kisiwandui.
Ndio.
Hizo ndio madhabahu mbili peke yake ambazo zinaweza zikawaunganisha Watanzania.
Sawa sawa. Hapo tupate ufafanuzi kidogo.
Kwa maana tukitegemea madhabahu ya Vatican itasema kina MZEE wa UPAKO manabii wa uongo, wale msiwafate, itasema wenyewe ni Wakristo, Waislamu tu ni wenzetu.
Ndio. Ndio.
Usijui kwenye dini.
Okay.
Ukifuata ya Maka itakwambia Wakristo ni makafiri hawa, msiende Christmas zao, msichukue hata keki zao, makafiri wale hawafai, wale wanakula nguruwe. Hizo madhabahu moja ya Maka, moja ya Vatican haziwezi kuunganisha Watanzania.
Sawa sawa.
Lakini madhabahu iliyoko Butiama itasema Watanzania nyinyi ni ndugu,
Nielewa. Utanzania wetu.
Tanzania wenu, Uafrika wenu. Dini ni temporary. Unaweza kubadilisha dini leo kwa Mkristo, kesho Muislamu, hata ukaacha kabisa.
Okay.
Lakini Utanzania, Uafrika wako huwezi kuukana. Hiyo ndio madhabahu ya Unguja na madhabahu ya Butiama.
Kweli.
Zile zitaongea kwamba Wanyiramba, Wasafwa, Wakinga, Wajaluo, zina Waunguja na Watabora ni ndugu.
Okay.
Wafanye namna waimarishe ndugu wao, yanao wagao wayaache, wayaimarishe yanawaunganisha.
Kwa mimi nasema madhabahu ambazo inabidi tuzitazame na kuweka mawazo yetu hapo bila kuziabudu ni mbili tu. Moja iko Unguja, moja iko Butiama.
Lakini hii sina uhakika kwa upande wa Uislamu, lakini kwa baadhi ya Wakristo inaweza ikawa ina changamoto kidogo. Unaposema madhabahu ya Butiama na madhabahu ya Unguja, mimi nakuelewa kwamba ni kama nataka turudi kwa mababu zetu, kwa sababu wao walishatuunganisha tukawa kitu kimoja ambacho tuna Utanzania. Hapo hatubadilishi, awe Muislamu awe Mkristo awe mpagani, wote tuna Utanzania.
Awe Mbena, awe Mchaga, wote ni Watanzania.
Lakini Sawa, lakini sasa kuna watu wataona mbona kama tunaenda kwenye umizimu.
Watu kama Mwalimu Nyerere hawafagi. Wanafaa kiwili tu. Lakini Mwalimu ukimtafuta katika mioyo ya Watanzania utamkuta.
Kweli.
Makufa tu ule mwili wake pale. Tukienda pale Butiama kwenye kaburi la Mwalimu leo, hatuabudu zile ile mzimu, tunauisha zile fikra zake. Nakumbuka hotuba zake, ualimu wake, ucheshi wake, mahimizo yake kuhusu umoja, kuhusu uzalendo na mambo ya nchi. Sisi hatuabudu mzimu. Tunakwenda pale kwa maana kuuisha fikra zake ndani ya mioyo ya Tanzania. Anayeabudiwa ni Mungu wa mbinguni. Maandiko yanasema waliolala hawana fungu, hawana kumbukumbu ya walio hai. Na haitupasi sisi kwenda kumtafuta Mungu aliye hai kwa waliokufa. Na maana fikra za Kambarage ndio madhabahu. Na maana fikra za Karume ndio madhabahu. Tukiziishi zile, tukazitafuna, tukacheua, tukazimeza na kutafakari na kuziimba mashuleni na kwenye ma TV na maredio, umoja wetu utakuwa imara. Lakini madhabahu ya Vatican ni ngumu sana kuunganisha Watanzania. Madhabahu ya Maka ni ngumu sana kuunganisha Watanzania. Itakwambia wale wa dini ya pili.
Ndio.
Mtanzania hata asema dini ya pili, Mtanzania ni hata kuuliza kabila gani anashindwa.
Ndio. Tumekuwa na nchi nzuri kweli ambayo hata makabila sio shida Kweli.
Nchi nzuri. Sio shida. Hata dini watu uzanage. Una baba tu huko ukienda kwenye mawaidha ndio wanasema wale mawaidha wa Kristo msiende kule kwao, wale ni makafiri, msioleane. Mtanzania mwalimu atakwambia wewe kabila gani? Nenda kawe Bukoba. Wewe kawe Mwanza. Mwalimu aliwaunganisha Watanzania. Mnakutana JKT kule, Wapare na Wachaga na Wasukuma ili kujenga umoja. Lakini dini miongoni mwa tabia ya dini ni kugawa watu. Dini haiwezi kuchanganya damu ili mwe wamoja. Dini inagawa. Mimi kwa mfano mimi siruhusiwi kuwa Mkatoliki, mimi Mpentekoste. Nikiwa Mkatoliki ninatengwa. Nafukuzwa. Na Mkatoliki haruhusiwi kuja kuoa kwetu akiwa anatengwa. Zaidi sana Muislamu ndo kabisa. Unaolewa na Muislamu. Unaoa Muislamu. Muislamu unaolewa na Mkristo kafiri. Lakini fikra za Mwalimu, madhabahu ya Butiama haitasema hivyo.
Kweli. Kweli.
Madhabahu ya Butiama haitasema hivyo. Madhabahu ya kule Kisiwandui haitasema hivyo. Umeelewa mpaka hapo?
Ndio.
Kwa hiyo hiyo madhabahu ziko si tatu zingine sawa zipo, lakini ile madhabahu ambayo lazima tuikodole macho ni madhabahu ya Butiama.
Okay. Kwa sababu tumeshafika hapa, natamani nikuulize na hili swali, yani nataka tu busara zako utusaidie kuhusiana. Tumeona kuna hii ya kushangilia vifo vya watu ambao wamekuwa viongozi. Tumeona kuna kauli zinatolewa tolewa mitandaoni, baadhi ya watu ikitokea kiongozi fulani amekufa wao wanakuwa wanashangilia. Naona tulipofika hapa ningesikia neno lako kidogo.
Kwanza ni laana kwa nchi. Usilipe ubaya kwa ubaya. Wanaoshangilia vifo vya watu wanarejezea mambo ya tarehe 29. Tuwe wawazi tu kidogo. Usilipe ubaya kwa ubaya. Maana nasema anayelipa ubaya kwa ubaya, ubaya hautaondoka nyumbani mwake. Usilipe kisasi, kisasi mwachie Mungu. Kama kuna watu walishangilia vifo vya tarehe 29, basi tusilipe ubaya kwa ubaya, tuushinde ubaya kwa wema. Turudi kwenye utamaduni wetu. Kwenye mimi ni Mkristo. Mkristo nakataa kushangilia mabaya ya adui. Kwa hiyo njia pekee ya kutoka hapo, labda hivyo ungeniuliza, ningewaomba viongozi wa dini wote tuliokuwa taifa na utamaduni wa ajabu wa kushangilia mtu aliyekufa. Tukemee, tuwape waumini wetu, maana watu wote wanasali ama msikitini ama makanisani.
Ndio.
Ama sivyo turudi kwenye madhabahu ya Butiama. Kwamba leo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere angesimama nao wanaoshangilia?
Hapana.
Asingesimama nao. Biblia inasema ubaya hautaondoka ubaya nyumbani mwa mtu ambaye analipa ubaya kwa ubaya. Walioshangilia hawakujali tarehe 29 wamekufa, hukumu tumwachie Mungu. Sisi turudi pale pale tulipokuwa kabla ya tarehe 29. Tuwalilie marehemu zetu.
Waliotangulia mbele haki bila kujali vyama.
Okay.
Tuwaombee mapumziko la amani.
Sawa.
Tusiendeleze mzaha kwenye mambo kama haya.
Okay.
Sisi si wa Tanzania, hata sio utamaduni wetu.
Okay. Sawa, tumalize na swala hili hapa la kuhusiana na ule mlango wa mafuta ambao umekuwa ukigombaniana pale Irani. Ehe. Kuna madhara gani iwapo itatokea kweli ikafungwa kabisa ule mlango, mafuta sio ya Ndio.
Kwa mfano Tanzania tuna akiba ya mafuta miezi 3.
Ndio.
Kwa vita ikiendelea baada ya miezi 3, 5, 6, mafuta yatapanda bei na kila kitu kitapanda, maisha yatakuwa magumu.
Ndio.
Kwa hiyo madhara yako ni makubwa sana kiuchumi, lakini naamini hatuwezi kufika huko.
Okay.
Hii vita ikienda mbali sana mwezi mmoja, tayari simba itajulikana, farasi atajulikana, nani punda nani farasi, kati ya Amerika na Tehran na Tel Aviv.
Okay. Ndio. Okay. Okay.
Lakini tuombe dua, mimi naomba dua sana wenzetu hawa ambao ni mataifa ya Kiarabu watumie akili kwa kupambana na jamaa.
Okay.
Hao jamaa ni watu hatari, watu hatari sana.
Sawa sawa. Na kuna hili swala ambalo linaonekana kwamba kuna kitu kinaitwa Islamophobia, kwamba Wakristo mnauogopa Uislamu. Kwa hiyo hata Marekani na Israeli wanavyoshirikiana kwenda kupiga kule ni kama mioyo ina amani tu, yani hamna shida, hata kama hushangilia lakini husikitiki.
Unajua hujajua, sisi Wakristo tunawapenda sana Washia kuliko Wayahudi. Sababu Myahudi hataki Yesu pale. Ukimtaja Yesu pale Tel Aviv unakwenda jela miaka 2.
Okay. Na kwa nini sasa basi huwa mnakuwa upande tena wa Israeli?
Hiyo ni Biblia, mwalimu atakusaidia.
Okay.
Hatui pale 100 kwa 100. Wale ni binadamu, sio 100 kwa 100. Sisi tunakuwa upande wa Israeli kwa maana ya Ibrahim.
Okay.
Yale zile ahadi za Abraham kwamba kina Joshua, kina nani. Hatui 100 kwa 100 kwa maana ya mambo yao hayo.
Yaani ninachomaanisha ni kwamba pamoja na kwamba hivi wanapigana, wanawakataa Wakristo, wanawatemea mate, lakini hata kama MZEE wa Upako haupo upande wa Wakristo wala wa Uislamu katika uchambuzi wako unaongea, lakini kimoyomoyo unatamani Israeli ashinde.
Hamna kitu. Sasa wewe unajua mimi Mkristo, kwa sababu Israeli apigwe, Biblia inanikataza. So simlani Israeli utalaaniwa.
Okay.
Mimi namuonya tu kwamba usiue watu.
Okay.
Unaelewa?
Ndio.
Usitumie mabavu sana. Lakini pia mimi kama Mkristo anaweza kunishinda pia. Aambie MZEE wa Upako, kwani wewe hujui Yerusalemu ilikuwa ni mji wa Daudi?
Okay.
Hujui kwamba hapa sisi tulifukuzwa hatukutoka kwa hiari yetu? Waitaliano kupitia ile Kaisari Tito alitufukuza, hujui?
Okay.
Mwiba ulipoingilia ndipo unapotokea.
Okay.
Tulitoka kwa mabavu nirudi kwa mabavu. Hujui MZEE wa Upako? Nitasema nini?
Okay.
Kwamba MZEE wa Upako wewe hujui kwamba hii Nazareti ilikuwa ni ya Yesu.
Unaweza ukasema Waislamu wao wanitemei mate, lakini mimi nikijitangaza Mkristo ndani ya Yerusalemu Wayahudi wananitemea mate.
Sasa hiyo ni somo lingine. Myahudi akinibantu kwenye point mimi ambayo inafuata Biblia, Torati ya Musa. Anasema MZEE wa Upako usome Biblia inasema toka mto Frati mpaka milima ya Golani Mungu alitupa usomi.
Okay.
Usomi kama mlima Moria pale ambapo alilala baba Ibrahim. Sisi ni watoto wa Abraham, hujui?
Okay.
Sasa hata wengine wanajua, ndio wanasema hawa sio wale wale wa zamani, hawa ni wavamizi. Hakuna kitu kama hicho. Myahudi ni yule yule alifukuzwa pale na Waitaliano, akatawanywa, akaimarisha utamaduni wake, akashuka chini, sababu hata sababu ya kurudi pale kwao ni baada ya kuisaidia vita ya kwanza na pia dunia.
Okay.
Ndio wazungu wakaamua wampe zawadi Myahudi.
Okay.
Akasema mimi jamani, mimi nataka nirudi kwetu. Wakasema nenda Afrika. Uganda akakataa. Nenda sijui Argentina. Sasa hapana, mimi sisi tuna kwetu.
Nataka nirudi pale pale.
Tulifukuzwa na Italiano baada ya kumkataa Yesu. Yesu akatuachia laana. Lakini siku za mwisho imeandikwa turudi kwetu, turudi kwetu.
Sawa sawa.
Dunia ikaamua ile nchi kugawa, na wewe Muitaliano alikuwa mshenzi, aliwanyang'anya nchi na jina akabadilisha ili kumbukumbu ujue kama paka kutaka kumhamisha umeweka kwenye dunia.
Okay.
Alafu unamhamisha na hiyo na mtu hawezi kurudi tena.
Unaenda kumtupa.
Na jina likafutwa toka Palestina, Israeli ikaitwa Palestina.
Sawa mzee, tumekuwa na kipindi kizuri sana, labda kama na la kumalizia tumalizie.
Hiyo hilo umesema neno kubwa sana kwamba hiyo sisi Washia wale kule kwao Tehran kuna makanisa, kuna Wakristo.
Ndio. Ndio. Okay.
Yaani Mshia kwa Mkristo ni mwema zaidi kwa hata Msuni.
Okay.
Yule Msaudia nani?
Saudi Arabia ni Wasuni.
Wasuni wale kule kwao Saudia hakuna hata msikiti, hawataki hata kanisa hata moja. Lakini kule Tehran wanatuheshimu Wakristo.
Okay.
Wana makanisa kule. Hata mwaka jana huyu marehemu, Mungu amrehemu,
Ndio. Khamenei.
Khamenei alipongeza Wakristo akawatakia Christmas njema.
Ndio. Okay.
Maneno mpaka maadhimisho mazuri ya Christmas, kuzaliwa kwa Yesu. Khamenei huyu huyu. Lakini utasikia yule Msaudi Arabia anasema, kwa hiyo sisi Washia hawa nafuu muhimu nikae na Mshia kukaa na Msuni.
Okay. Au Myahudi.
Ama Myahudi.
Sawa sawa.
Umeelewa mpaka hapo?
Ndio.
Hao wanasema kabisa Waislamu wengine, ikiwa wakati wa Christmas ukichukua keki ile ya Mkristo unakuwa umefanya ibada, umeshiriki ibada ya makafiri, ya mashirikina. Lakini Mshia anasema nawapongeza Wakristo kuadhimisha sikukuu yao ya Christmas. Kwa hiyo Wakristo rafiki yetu wa karibu sana ni Mshia kuliko Myahudi na Msuni. Kwa tafsiri ya MZEE wa Upako ambayo iko wazi kabisa. Nafuu ukae na Mshia, ukae na kuliko na Msuni na Myahudi.
Sawa sawa. Haya bwana, mimi nakushukuru sana.
Na mimi nawashukuru sana. Nawatakia kila la heri. Naomba tu vita vya hivyo wakubwa visitugawe.
Sawa sawa.
Sisi tuache, sisi tuko na Njirimbi huku tuongee habari ya miogo yetu, pamba zetu, ng'ombe zetu. Haya mambo yao wakubwa kule tuyaachane na tuyachambue, lakini tusiingize sana mambo. Yaani tugawe hayatuhusu. Sisi cha msingi tuombe tu dua, dunia irudi mahali pake.
Sawa sawa.
Inshallah.
Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe ili kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.